Jaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Nasaha yangu natoa kwa vijana wa Firdaus. Nasaha yangu natoa kwa vijana wa Firdaus na Sharifu mwenyewe sahiba yangu niko naye hapa, mashallah. Nawaambia kwamba musichomwe wala musipate tabu kwa maneno ya watu. Watu nina maneno mengi sana.
La ilaha,
Wala musichoke kwa kuchukanwa. Kachukanwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mwenyewe jalla jalalu amechukanwa, Allah ataachwa kiumbe. Nyinyi kuweni na istiqama katika jambo lenu.
la ilaha illa Allah,
Kuweni na istiqama, kuweni na msimamo ambao kama ni sawa sawa.
la ilaha illa Allah.
Kwa sababu msimamo wenu ndio utawafahamisha watu, utafahamisha umma. Msimamo wenu ndio utafahamisha umma. Na hakuna jambo ambalo kwamba zuri isipokuwa lipingwe. Jambo zuri hupingwa, ndio sunna hiyo.
Jambo zuri.
Likiwa alikupingwa jambo zuri basi si zuri mpaka lipingwe, sababu Mtume Muhammad alikuja na dini, alikuja kuwatoa watu katika jahannam kuwapeleka katika janna. Alipingwa. Alipingwa na nani? Ammi yake. Ammi yake alimpinga.
Damu ya
Alitolewa wapi? Katika nchi yake Makka, akapelekwa Madina. Kwa nyinyi bado mpaka dakika hii mnapingwa, lakini hamjatoka Dar es Salaam, mko katika Dar es Salaam. Allahu yad'u ila Dar es Salaam.
hajatoka Dar es Salaam.
Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiyo mwenye kuongoza kuwalingania watu kupeleka Dar es Salaam. Siku Allah humpa daraja tatu. Daraja ya kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia upata thawabu za waumini wote. Waumini wote wapata thawabu zake.
La ilaha,
Daraja ya pili Allah Subhanahu wa Ta'ala humjalia huwa huyu mtu ni mwenye kukubaliwa dua zake. Dua zake wa makbul, kukubaliwa dua zake.
la ilaha, la ilaha, la ilaha
Nini hiyo? Astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat mara 25.
wal mu'minat. Ya salam.
Daraja ya tatu mwenye kufanya astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, huyu mtu huwa ni katika fatha, futuhat, kufunguliwa milango yake ya riziki, baraka na kila namna. Tumebahatikiwa kuja katika mji wa Tanzania, lengo na makusudio tumekuja kwa ajili ya matibabu. Walakin pamoja na hivyo pia tumepambana na kipenzi wetu Sheikh Sharif kama huu, tumepambana na yeye na ametukaribisha katika zawia yake na ametukurubisha vile vile katika dua yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia na sisi tumekuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba wamekuwa ni watu wenye kufanya dua kwa sherehe mwezi huu wa Disemba tarehe 29 ilikuwa dua. Tulikuwa pamoja, tulibahatikiwa na sisi. Na hapa rafiki yangu ama kipenzi changu Sharif Firdaus hafadhahullah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, ameniomba nitoe nasaha kwa munasaba wa mwezi mtukufu wa Rajab. Mimi yangu sitakuwa na mengi kwa sababu sisi ni wanaharakati na wanaharakati wa da'wa, lazima tutoe ujumbe tunapofikisha, tufikishe ujumbe wa ma alaina albalagh. Kwa bahati nzuri kama hii, kwa kuwa tumebahatikiwa kuwa tumefikia tena mwezi mtukufu wa Rajab wa mwaka huu, basi ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kusema Allahumma lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa adhimi sultanika. Nasaha yangu kwa umma ni kwamba mwezi huu wa Rajab ni mwezi watu watakana waregee sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa istighfar. Na istighfar ni jambo kubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Na vile vile Mola Subhanahu wa Ta'ala atuelezea katika Qur'an katika sura An-Nuh kupitia kwa ulimi wa Nabii Allah Nuh, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala achotaka sisi tuzidishe kuomba istighfar kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu istighfar ni jambo kubwa, na yeyote ambaye kwamba atafanya istighfar kwa wingi, basi kesho siku ya Kiyama kitabu chake kitakuwa na uzito zaidi, itakuwa na mizani yake itakuwa na uzito zaidi kwa sababu ya istighfar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam atuelezea, kufupisha tusifanye klipi kwa ndefu zaidi, atuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man lazima al-istighfar Yoyote mwenye kuilazimisha na istighfar, yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah subhanahu wa ta'ala humfanyia makhraja katika dhiki zake, Allah humtolea makhraja. Kama ana ugonjwa, Allah humtolea njia za kupata matibabu. Hana pesa, Allah humtolea njia. Hana uwezo, Allah akamwezesha. Anataka kufanya jambo lolote, Allah humfungulia. Man lazima al-istighfar yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mwenye kuilazimisha na istighfar, basi Allah subhanahu wa ta'ala humjalia kila dhiki, humfanyia makhraja, wa yarzuquhu, na Allah humruzuku kwa njia asiyokuitarajia. Istighfar ni jambo kubwa, hasa mwezi mtukufu kama huu wa Rajab. Mashekhe zetu wanatuambia huu ni mwezi wa kupanda mbegu, na mwezi wa Shaaban ni wa kupalilia, na mwezi wa Ramadhani mavuno. Yoyote atakaye kupata imwende vizuri Ramadhani yake, basi ajitahid kurudi kwa Allah katika mwezi huu kwa istighfar na tauba. Na hapa tutakachoelezea moja katika istighfar, katika sayyidul istighfar, ili wakati hauturuhusu kuzungumza mengi zaidi. Kuna anwaa, sampuli nyingi za istighfar, lakini tutakachoelezea moja ambapo kwamba hiyo ni sayyidul istighfar. Sayyidul istighfar, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza ya kwamba yeyote mwenye kuileta hii sayyidul istighfar sabahan wa masaa, asubuhi akaileta, Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdik wa wa'dika ma istata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Ajab, angalia malipo ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwa istighfar hii ambayo ni sayyidul istighfar, bwana istighfar zote, mwenye kusema subha asubuhi au masaa jioni, akisema subhi leo atakufa mchana wake ni katika ahlul janna, na leo atasema jioni atakufa usiku wake ni katika ahlul janna. Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mola Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utujalie na sisi ni watu wa istighfar. Watu wa istighfar ni watu ambao kwamba wana burhani kubwa, wana fatahati kubwa, wana miangaza mingi sana, watu wa istighfar. Hello, mwanadamu leo sisi tungefahamu hii istighfar uzito wake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala sema haiteremki adhabu, haiteremki adhabu kwa watu wanaofanya istighfar. Adhabu inaweza kuteremka katika kijiji chochote, lakini pahala pa istighfar, panapofanya istighfar, adhabu haiteremki. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Haya tuliyozungumza Allah jalie yametoka katika nyoyo zetu na yamepita katika ndimi zetu, na kama tumezungumza mazuri ni tawfiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tumezungumza mabaya ni katika udhaifu wa elimu yetu na lisani yetu. Ahsantum, shukran lakum wal afu minkum. Wassalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Ni Sheikh Ahmad Hassan ambaye ametoka kuzungumza muda mfupi uliopita hapa. Ni mgeni wetu ambaye tulikuwa naye tangu pale siku ya Jumapili pale katika dua kubwa kabisa ya kufunga mwaka na kufungua mwaka. Hii ni Firdaus TV, wakati wa Mungu ni wakati sahihi kabisa. Mimi naitwa Mpinga Shari, nyuma kamera akiwa ndugu yangu kabisa Director Awadhi.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, sahihi, wakati sahihi.